Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Nasema taasisi zetu hapa Zanzibar hazijakuwa na ofisi ya kudumu, bado wana kodi kodi na wengine hawajajipanga vizuri kabisa. Nadhani muda sasa, wakati umefika wa kuweka nguvu katika kuhakikisha kwamba tunajiandaa vyema na ibada ya hija. Na nasema hivyo kwa sababu kama tunavyoona, pamoja na ukubwa wa nchi yetu kule bara na huku Zanzibar, bara wana idadi ya watu zaidi ya milioni 60. Zanzibar hatufiki milioni 2, lakini huku wanatoka mahujaji 2086, bara wanatoka 1194. Maana yake ni kwamba huku Zanzibar tuko wengi ambao tumejipanga kufanya ibada hii. Kwa hivyo lazima taasisi zetu ziimarishwe zaidi. Na moja katika taasisi tunazozizungumzia, ukiacha kamisheni ya wakfu, lakini hizi taasisi zinazopeleka mahujaji ni lazima ziwe taasisi ambazo zina hadhi inayotakiwa. Na hadhi kubwa kwa taasisi yoyote ni ofisi. Sasa kama hatuna ofisi, maana yake bado tuna haja ya kujipanga vizuri zaidi. Nataka nichukue fursa hii kwa sababu hili limesemwa kama changamoto hapa. Nimelipokea na mimi naahidi kwamba Wizara ya Ardhi itatoa kiwanja kwa ajili ya kujenga ofisi. Lakini kiwanja peke yake hakitoshi. Lazima tujipange katika ujenzi. Lazima tujipange katika uendeshaji wa hizo ofisi. Kwa hivyo hili nitakaa na wahusika ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajipanga vyema zaidi. Bado hatujajipanga vyema. Bado mwamko haujatosha. Bado hamasa haijatosha. Lakini kubwa zaidi, bado hatujajipanga. Maana hija si kuhamasika peke yake na uwezo. Wenzetu wanajipanga. Imetolewa mfano wa Malaysia na Indonesia hapa. Ukienda Maka, watu wengi utakaowaona kule ni wanaotoka nchi hizo, na hususan Indonesia, kwa sababu ndio nchi yenye Waislamu wengi duniani. Wanakuwa wengi sana, lakini si bure, wamejipanga. Na ninasema wamejipanga kwa sababu wana utaratibu mzuri sana wa watu kuweka kidogo kidogo fedha za kwenda hija. Leo tuko hapa, tumekaa kwenye msikiti, tunafanya ibada zetu, tunakwenda hija, ni kwa sababu ya amani na utulivu ulioko katika nchi yetu. Kama hakuna amani, hakuna utulivu, hatufanyi ibada yoyote. Kwa hivyo kuna haja ya kila mmoja wetu kuweka nia ya kwenda kuiombea nchi yetu, hususan mkiwa Arafa, ili tuweze kupata kudumisha amani, umoja na utulivu ulioko katika nchi yetu. Tuendelee kupata amani, tufanye ibada zetu kwa amani, nchi yetu iweze kupiga hatua za maendeleo tukiwa na amani. Hili ni muhimu, na mimi binafsi kama kiongozi mkuu nitaomba katika dua zenu muongeze kutuombea sisi viongozi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuiongoza nchi yetu kwa amani na salama, ili tuweze kupata mafanikio tunayotarajia.